Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.
Siku gani leo?
Siku ya shangwe
Duniani popote Yesu kazaliwa. Siku gani leo?
Siku ya shangwe
Duniani kokote Yesu kazaliwa. Ameleta nini? Duniani kokote Yesu kazaliwa. Ameleta nini huyo? Duniani kokote Yesu kazaliwa. Mwana nani huyo? Ni mwana wa Mungu. Duniani kokote Yesu kazaliwa. Mwana nani huyo? Mwana wa Mungu. Duniani kokote Yesu kazaliwa. Haleluya, haleluya, Yesu kazaliwa. Haleluya, haleluya, Yesu kazaliwa. Haleluya, haleluya,
Yesu kazaliwa.
Haleluya, haleluya,
Yesu kazaliwa.
Haleluya, haleluya,
Yesu kazaliwa.
Siku gani leo?
Siku ya shangwe
Duniani popote Yesu kazaliwa. Ibada ya sifa.
Tumpe ibada ya sifa.
Unaweza kwenda kama twiga namna hii. Tumpambe Bwana Yesu, tumpe ibada ya sifa.
Yesu tumpe ibada ya sifa.
Kazaliwa leo Yesu, tumpe ibada ya sifa.
Yesu tumpe ibada ya sifa.
Tumpambe Bwana Yesu, tumpe ibada ya sifa.
Bwana Yesu tumpe ibada ya sifa.
Azaliwe moyoni mwako, tumpe ibada ya sifa.
Yesu tumpe ibada ya sifa.
Tumpambe Bwana Yesu, tumpe ibada ya sifa.
Bwana Yesu tumpe ibada ya sifa.
Katuwezesha 23 tumevuka salama.
Tumpe ibada ya sifa.
Ametupa afya njema, tumpe ibada ya sifa.
Bwana Yesu tumpe ibada ya sifa.
Ona ulivyopendeza ni upendo wake Yesu wewe. Bwana Yesu
Tumpe ibada ya sifa.
Tumpambe Bwana Yesu, tumpe ibada ya sifa.
Bwana Yesu tumpe ibada ya sifa.
Tumpe ibada, tumpe ibada, tumpe ibada, tumpe ibada, tumpe ibada, tumpe ibada. Anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anang'ara ng'ara. Bwana Yesu anameremeta. Anawakawaka Yesu. Anawaka kwa utukufu wake. Bwana Yesu anawakawaka. Bwana Yesu anameremeta. Haleluya! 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 Kama penda Yesu sema amen. Kama penda Yesu sema haleluya. Hey, haleluya. Hey, haleluya. Ruka, ruka, ruka kwa Yesu, ruka. Ruka, ruka, ruka kwa Yesu, ruka. Ruka, ruka, ruka kwa Yesu, ruka. Vigelegele na Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Karibu sana. Amen.
Haleluya. Hata siku ya leo ninauona ukuu wa Mungu na uwepo wa Mungu kwa viwango vya tofauti kabisa, na naamini ya kwamba kupitia ibada hii ya leo ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kama ulivyokuja na utatoka ukiwa na baraka Na uzima tele ndani ya maisha yako. Wangapi wanaamini hilo? Kama unaamini, mpigie tena Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele.
Batoto Bazambe Elisha Daibeni wanasababisha.
Nimeyachoka, ukisema ndio, hakuna wa kupinga. Na kuomba Yesu, nibariki na mimi, unapokumbuka yule, nikumbuke na mimi. Maisha ya chini nimeyachoka Yesu, maisha ya tabu nimeyachoka, ukisema ndio, hakuna wa kupinga. Na kuomba Yesu, nibariki na mimi, unapokumbuka yule, nikumbuke na mimi.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Unirejeshe Yesu, kwa miaka mingi nimeteseka, fedha na dhahabu ni mali yako Yesu, unitengeneze njia nipite katikati yao walionidharau, wabaki na aibu. Nilivyoliwa na nzige, unirejeshe Yesu, kwa miaka mingi nimeteseka, fedha na dhahabu ni mali yako Yesu, unitengeneze njia nipite katikati yao walionidharau, wabaki na
Hallelujah.
Neema kuwalinda wasiokuwa na hatia.
Vigelegele vizuri kwa Yesu.
Adui zangu walipojipanga kupigana nami, eti wakaanguka, maana ninaye Mwokozi wangu ananilinda wakati wote. Adui zangu walipojipanga kupigana nami, eti wakaanguka, maana ninaye Mwokozi wangu ananilinda wakati wote.
Haleluya.
Tumaini ya Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Watumaini ya Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Milele, hawatatikisika milele daima. Hawatatikisika milele daima. Hawatatikisika milele daima.
Mwambie Bwana mchana wa leo na asubuhi ya leo, mwambie Bwana uko mbele zake, mwambie Bwana unamheshimu. Ni wakati mzuri tena katika siku ya leo, siku ya Christmas, siku ambayo Bwana ametupatia neema, siku ambayo Mungu anataka kusema na wewe. Ni katika ibada ya Bwana tunakupa sifa, Bwana tunakushukuru. Asante kwa ibada hii njema, asante Bwana kwa siku njema hii ya tarehe 25 mwezi wa 12 2023.
Bwana umetusaidia, ni mwaka mwingine tena Bwana umetupatia, ni mwaka tena Bwana umepatia watoto wako mahali hapa kwa utukufu wa jina lako Bwana, tunakubariki. Asante Roho Mtakatifu. Tazama watoto wako Bwana, tunakwenda kula na kunywa mbele zako. Naomba Bwana ukatuhudumie, naomba Bwana ukatusaidie katika uweza na nguvu na mamlaka, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana. Baba, nimeomba na kuamini. Naomba makofi mengi na shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi asante sana, asante sana, Mungu awabariki.
Haleluya. Okay. Pastor, Mungu akubariki sana. Haleluya. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Hapo nimeisikia kidogo. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Hapo nimesikia sasa. Basi mimi nikushukuru sana mchungaji kwa kupata nafasi hii. Mungu akubariki sana. Mama mchungaji, Mungu akubariki sana. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana. Na washirika wote, Mungu awabariki sana. Najua mlikuwa na taarifa kwamba nitakuja. Ila kuna wengine inawezekana walikuwa wananifahamu ni wachache. Haleluya. Kwa majina naitwa Mchungaji Frenki Julius. Nimeoa mke mmoja msichana. Haleluya. Wengine siku hizi wanaoa mke lakini anaweza kawa mwanaume. Mimi nimeoa mke msichana. Haleluya. Na mtoto mmoja wa kiume anaitwa Beritini. Haleluya. Basi na mimi na furaha sana kupata kibali hichi kuja kujumuika nanyi tarehe 25. Haleluya. Kwenye birthday ya Yesu. Kwa hiyo nimejumuika na kanisa la Ushindi Victory Church Kagongo. Haleluya. Mungu awabariki sana na nina furaha mno. Haleluya. Ni almost kama miaka miwili hivi sijaja huko. Tukiwa kule wanaonikumbuka ni wachache sana. Hivi tuliokuwa kule mnaonikumbuka mnyoshe mikono juu. Haleluya. Asante sana. Mungu awabariki sana. Ni shangwe, Yesu amezaliwa. Magonjwa kwao, matatizo kwao, ni furaha tu. Haleluya. Sasa usikae kwa huzuni sana. Mwokozi amezaliwa. Kwa wale ambao hawaelewi, yani ndio wanaanza kujichanganya changanya, lakini sisi tunaelewa, tunajua Mwokozi amezaliwa kwenye maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo magonjwa, matatizo, shida zote zimekaa chini kwa sababu Mwokozi amezaliwa. Haleluya. Kwa hiyo siku ya leo ni siku unaanza kutuambia mambo ya tarehe hapo, unatuchanganya. Sisi tuliamua tu tukaweka tarehe 25 mambo yakawa sawa. Haleluya. Kwa hiyo wewe ukianza kuchanganywa inaonekana uelewi. Haleluya. Haya ni mambo ya kiroho mwanzo mwisho. Haleluya. Basi simama mahali ulipo. Leo kijeshi kidogo. Sasa nikisema wewe bado unataka kukaa, inakuwa matatizo. Kuna watu hapa nimeanza kuwaelewa. Basi tufumbe macho yetu wakati tunaenda kuomba kwa ajili ya neno. Mtakatifu Yesu, tunakushukuru Baba yetu. Wewe unayetupenda na kutujali sana, tunakushukuru tena kwa tarehe hii 25 tena mwezi wa 12 2023. Umetupa neema na kibali kujihusisha mbele zako. Nasi tuna furaha sana e Mwokozi, kwa sababu tunaadhimisha siku ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Mwokozi. Nasi tuna furaha sana, na mchana wa leo tupo Bwana kwa ajili ya kusikia neno lako kwa ufupi, na baada ya hapo tuende nyumbani tukafurahi na kushangilia, kwa sababu wewe Kristo upo kwenye maisha yetu Mwokozi. Asante Bwana kwa ajili ya neno hili. Ninaomba Bwana mafuta yako mabichi juu yangu. Ninaomba Bwana uwezo wako tena juu yangu. Ninaomba mamlaka yako tena juu yangu. Bwana Yesu, ninajiungamanisha nawe Bwana na uweza wako. Neema yako Bwana mfalme Mungu wa Israeli ikamfunike kila mmoja kwa utukufu wa jina la Yesu.
Amen. Sijasema ukae. Mimi ndio mchungaji wa zamu. Haleluya. Sasa unataka kukaa mapema hapana?
Mchungaji wa zamu.
Mpaka nikisema mwenyewe mkae ndio mnakaa. Mpaka nikisema mwenyewe mkae ndio mnakaa, si ndio? Kwani kuna mtu amekwazika jamani? Kama amekwazika sasa tuanze maombi ya toba. Si ndio? Tutasoma wote kwa jina la Yesu. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Mtoto amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanaume. Na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Mungu akubariki sana, tukae. Haleluya. Tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Na hizi taarifa za kuzaliwa kwa Yesu zilishaongelewa miaka 2000 kutoka alipozaliwa Yesu huko nyuma. Haleluya. Zilishatabiriwa. Kwa hiyo kama zilishatabiriwa, leo sisi tunaazimisha kuzaliwa kwa Yesu. Na kama kuzaliwa kwa Yesu, alizaliwa kwa sababu gani? Alizaliwa ili sisi tuweze kuokolewa. Haleluya. Na tumesoma katika kitabu hichi cha Isaya 9:6, tunaona mambo yanayotabiriwa juu ya huyo mtoto. Haleluya. Mambo yanayotabiriwa juu ya huyo mtoto. Na mambo hayo ukijaribu kuyatazama ni ushindi kwetu sisi. Kwa hiyo kama ni ushindi, sisi kufurahia ni haki yetu. Haleluya. Kwa hiyo ukiona kwamba kuku zinachinjwa, zinaacha vifaranga yatima, mayai yanabaki huko, ujue hapo tunafurahia Mwokozi kuzaliwa kwenye maisha yetu. Haleluya. Na Kristo alizaliwa sisi ili tuweze kuokolewa. Hiyo ndio tunalojivunia. Kristo alizaliwa ili sisi tuweze kuokolewa. Na hata leo tunajidai, tunafurahia happy birthday ya Yesu kwa sababu ametuokoa na sisi tumetoka kwenye madhambi. Kwa hiyo tunapofurahia siku hii tunakuwa na shangwe na amani ya kutisha kwa sababu Mwokozi amezaliwa. Tena Biblia yangu inaniambia kwamba tumepata mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Jambo kwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Katika washauri wote duniani hayupo mshauri kama Yesu. Huyo ndio tunayemwazimisha leo kwamba mshauri wa ajabu. Ukiona jambo limekushinda kwenye ndoa, unaenda kwa mshauri wa ajabu. Ukiona kuna matatizo yanatokea, unajaribu kutafuta ushauri upati, unaenda kwa mshauri wa ajabu. Akaendelea akasema, ni Mungu mwenye nguvu. Ukiona kuna jambo linakutatiza linakuwa ni gumu, tunaenda kwa Mungu mwenye nguvu. Tunaenda kwa Mungu mwenye nguvu. Na Mungu mwenye nguvu ndio amezaliwa, siku yake tunaiadhimisha leo. Haleluya, piga makofi kwa Yesu. Akasema Baba wa milele. Baba wa milele. Kuna wababa wengine wanakufaga, wanazikwa, wanapotea, wengine wanatukataaga. Haleluya. Wengine wanatukataaga kwamba wakati ule akiwa na tamaa zake anasema nakupenda. Akishaona matatizo yametokea anakataa mama, anakataa na Mababa ya mchongo hayo, lakini tuna baba wa milele, baba mwenye nguvu ambaye tunamwazimisha siku ya leo, Yesu Kristo mfalme wa wafalme, baba wa milele. Haleluya! Hey, ambaye baba sio wa mchongo, baba ambaye sio wa mchongo. Haleluya! Haya mababa mengine ni ya mchongo. Tuna baba wa milele, Yesu Kristo mwokozi wa maisha yetu. Piga makofi kwa Yesu. Mtakatifu duniani. Sasa leo tunafurahi kwa sababu Bwana wetu alizaliwa tarehe hiyo. Ndio maana unaona hapo upako umeshamiri. Haleluya! Muongezee Yesu makofi. Muongezee Yesu makofi. Kwa hiyo kama tumempokea Yesu, kwa hiyo sasa tutarajie magonjwa kuondoka, matatizo kuondoka, kwa sababu tuliyaumba sisi, tunayaambia ondoka. Kitu tulichokiumba hakiwezi kutusumbua. Malaria tumeyaumba sisi, yote hayo tumeumba sisi, sijui makorona yote tumeumba sisi. Haleluya! Hey! Kama tumeumba sisi, tunaambia tutulia, kama tulivyotulizaga jua na mwezi, na hapo tunaambia tulia na bahari. Hey! Sisi ndio tunaharibu utaratibu. Kama wao wanasema wanafuata kalenda, Mungu anasema hivi, miaka buku kwangu mimi ni siku hii. Kwa hiyo hata watu huwa hatuishi, tunaishi visekunde. Achana na sisi. Sisi ndio tunajua utaratibu wa hii dunia, tunajua utaratibu wa mbingu. Hey, haleluya! Hey. Ndio. Kama unaona niongea huyaelewi, andika hapo. Andika Joshua 10:12. Soma hiyo habari. Sisi ndio tushawahi kusababisha jua hili. Tuka tarehe zikatiringanya pale. Sisi tulizipeleka mbele, sisi tulizile nyuma, sisi ndio tunajua. Haleluya. Hey. Tulishawahi kuharibu pia wakati tuko kwa Farao. Tuligeuza sehemu nyingine kuwa giza, kwingine kusiwe giza. Sasa ukiona hivyo kweli utaratibu wewe ukisema sio giza. Tushabadili sisi. Sisi ndio Mungu tumesema. Haleluya. Kwa hiyo hawa pumbavu wote wanaohubiri sio wanajidai manabii wakuu, wote tunasema hawakuwepo. Sisi tuliokuwepo tangu mbingu inaumbwa, sisi ndio tunajua tunachokifanya. Haleluya. Piga Yesu makofi. Tumeanza usaliti. Inakuwa ni dhambi. Haleluya. Ndio maana tukubaliana tarehe 25 tukaibariki kabisa. Hapo ni upako wa mwanzo mwisho na Mungu anashuka. Haleluya. Umeelewa? Umeelewa? Hey. Kwa hiyo sasa hatutarajii kwamba kama mwana amezaliwa kwetu, huyo mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu amezaliwa kwetu, huyo Mungu aliyekuja kukaa na sisi, huyo Emanueli, huyo tuliyompokea, basi anasema kwamba magonjwa yalikwisha, matatizo yalikwisha, wokovu ukaingia, amani tele, uzima tele, uhai wenye nguvu kwenye maisha yetu. Haleluya. Hey. Tuna furaha kwa sababu tunaye Yesu na leo tunaadhimisha siku ya birthday yake. Haleluya. Hey. Kama wanaadhimishaga marehemu, wanasema wana ibada sio za nini 40 sio za nini. Wacha umbea, sisi hatuna 40. Sisi tuna hii ya kuzaliwa, tuna ile ya kufufuka. Zote za ushindi tu. Hey. Haleluya. Ushawahi kuona mtu amezaliwa tunataka kumpa pole? Pole ya nini? Hamna pole pale. Hey. Alipozaliwa Yesu tukapeleka dhahabu, manemane, kila kitu, kwa sababu mambo yote ya furaha ndio ya kwetu. Eti siku ya kufa Yesu kwanza sisi tulifanya sherehe na hatutakuja kufanya. Tunakuja kufanya akishafufuka kwenye sherehe. Haleluya! Mpigie Yesu makofi. Hey. Na leo amezaliwa, tumekuja na manemane, tumekuja na kila kitu kumpigia Yesu makofi kwa sababu yeye ndio mshindi, yeye ametuletea wokovu, yeye ametuletea amani, yeye ametuletea ushindi, yeye ametuletea haki. Aliwa sisi wenye dhambi tungefanyeje? Sisi wenye dhambi Anasema sisi matumaini ya wenye dhambi, tumaini liliondoka. Kweli kabisa. Haleluya. Kwa hiyo Kristo si atuongeze dhambi nyingine. Tunajua na Biblia tumeiandika wenyewe, wasituchanganye. Haleluya. Hey, tumeiandika wenyewe hiyo. Wao watulie kabisa, tuje tuwafundishe. Hey, sisi chuo chetu tunaendaga mbinguni kidogo tunarudi. Tunawashushia material. Haleluya. Hey, au wewe hujui kama tunaishi mbinguni? Si unajua unaishi mbinguni? Sisi hatuishi hapa duniani. Ukiishi hapa duniani tu ndio unaongeza dhambi, ndio hao wameongeza dhambi. Mafaza Christmas sijui nini. Watajua wao, sisi tunachojua Mwokozi wetu alizaliwa siku hii. Hayo mambo mengine na mapambo ni haya hapa duniani. Si ndio? Mapambo si kama kuvaa nguo. Ni kama kuvaa nguo ili kuficha uchi. Sasa hayo mapambo kwa ajili ya kumsherehesha Yesu kuna tatizo? Hamna tatizo. Anasema hivi uhai wetu umefichwa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo sasa sisi tunaishi mbinguni. Kwa hiyo tunachukua nondo za mbinguni tunawaletea, tunawaambia hata mwanzo ilikuwa hivi. Haleluya. Hey. Tuna furaha kwa sababu Yesu amezaliwa kwenye maisha yetu. Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Bwana wetu, Yesu ni mfalme wetu, Yesu ni amani yetu. Ongeza makofi kwa Yesu. Kama utatupa akili katika mambo yote, hiyo Timotheo wa pili 2:7, si ndio? Utatupa akili katika mambo yote. Nimeleta mwanangu akili hana. Wewe mfalme wa amani na mimi amani nimekosa. Ninaomba mtoto wangu awe na akili. Mtoto anaanza kuwa na akili. Nani ameleta amani? Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu Kristo. Kwa hiyo jambo lolote linalosumbua tunampelekea mfalme wa amani. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu sisi kwetu ni shangwe, ni furaha. Ndio maana ya Merry Christmas. Haleluya. Hey, ile Merry ni shangwe. Haleluya. Hey. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Namaliza haraka tukale wali. Simama ulipo. Wali. Haleluya, haleluya. Tumemaliza, tumemaliza, tumemaliza.
Wali.
Twende, twende Yohana. Eti Yohana, Mathayo. Mathayo pale pamoja. Mkiona kama sijatafuna vizuri, mengine atawatafunia baba yenu. Mimi nimekuja kutia joto. Haleluya. Amen. Hey. Sio sema mchungaji hili na lenyewe hii. Ndio hivyo hivyo tunaendaga. Haleluya. Hey. Yesu ametupa raha kwa kweli. Yesu ametupa raha, ametupa raha. Twende na mimi basi Mathayo ile tumalizie hapo. Mathayo 1 tuanze ule mstari wa 20. Anasema basi ilipokuwa akifikiria hayo, 18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yaani ni utukufu mwanzo mwisho. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, ana wokovu. Yaani yule alikuwa mlokole, ana wokovu. Nilikuwa sio baba la mchongo hivi. Hii sio baba wa mchongo. Huyu mwenyewe alikuwa ameokoka. Yusufu alikuwa ameokoka. Amesema mtu mwenye haki ni mtu mwenye wokovu. Hey, haleluya. Asitake amwaibishe. Walokole huwa hawaibishi watu. Aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akitafakari hayo, kutafakari maana kwamba alikuwa anamuomba Bwana na kumwambia Bwana, vipi mbona kimetokea hivi? Na uliniambia huyu ni mke wangu kabisa. Mbona sasa amechukua kitu cha mtu mwingine? Amechukua mimba ya mtu mwingine. Maana mimba zinaingia mimba hivi hivi bila utaratibu. Malaika akamwambia, tulia, utaelewa. Basi alipokuwa akifikiri hayo, maana kwamba alikuwa katika uwepo wa Bwana, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akamwambia tulia, Usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu connection za mbingu, yani haziwezi kuleta matatizo. Ameshajua, maana Roho Mtakatifu anamfahamu. Haleluya. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Kuzaliwa kwa Yesu ili atuokoe sisi na madhambi yetu yaliyokuwa ya ajabu, yanatusumbua, ya uchawi, ya uzinzi, ya kila namna. Yesu ndiyo atachukua magonjwa, atachukua madhambi hayo. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lile lililonena na Bwana kwa ujumbe wa nabii ikisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Haleluya. Kwa hiyo sisi tumepata neema ya kumpokea mtoto Yesu. Tumepata neema ya kupokea wokovu. Ukimpokea Yesu, maana kwamba umepokea. Kwa kumbukumbu hii ya kuzaliwa kwa Yesu, tunaomba maisha yetu tena yahuishwe tena, tuwe na nguvu tena, tuwe na uwezo tena, tuwe na maarifa tena ya kuizidi dunia na mambo yake. Haleluya. Basi tunaomba tunyoshe mikono yetu juu na utanifuatisha maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako, nami nimetambua na nimeelewa na nimeelewa kwamba wewe Kristo ulikufa, ulikufa ili uniokoe mimi na dhambi zangu, na dhambi zangu, na dhambi zangu. Bwana Yesu, mchana wa leo ninakupokea wewe kama mamajusi walivyokupokea, nami nakupokea leo, nakupokea mchana wa leo tena, nakupokea leo mchana wa leo tena. Umbika kwenye maisha yangu, umbika kwenye maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninakuomba Mwokozi, ninakuomba Mwokozi, vunja mapingu, vunja mapingu ndani ya moyo wangu, ndani ya fahamu zangu, vunja mapingu, vunja mapingu yote yaondoke. Bwana Yesu, ninakukaribisha kwangu. Mungu Baba, ninakukaribisha kwangu. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha kwangu. Karibu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Karibu Mwokozi wangu, karibu tena kwenye maisha yangu, karibu kwa nguvu zako, karibu kwa nguvu zako. Ninakukaribisha Mwokozi, ninakukaribisha Bwana, ninakukaribisha Mtakatifu. Wewe Mwokozi uliyepindua ulimwengu, wewe Mwokozi uliookoa watu na dhambi zao, leo mchana wa leo niokoe mimi Mwokozi, niokoe mimi Bwana, niokolewe kwa neno lako. Mawazo yangu, mawazo yangu yaokolewe kwa jina lako, yaokolewe kwa jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninakataa, ninakataa kila magonjwa, kila magonjwa, mateso ya kila namna, mauti zote ninazikataa, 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 ninazikataa kwa kupokea wewe Yesu, kwa kukupokea wewe Yesu, nimefanyika mwana, nimefanyika mwana, mwana wa ufalme, mwana wa ufalme. Wewe magonjwa sikia, wewe magonjwa sikia, wewe mauti sikia, huna nafasi, huna nafasi kwa mwana wa ufalme, kwa mwana wa ufalme kwenye maisha yangu. Toka ondoka, toka ondoka, achia maisha yangu, achia uzao wangu, achia uzao wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, nimekupokea, nimekupokea kwa nguvu, nimekupokea Bwana, katika jina la Yesu,
Jina la Yesu, katika jina Raka para Rika baba baba
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rabo sekete Raka para
Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, Yesu, ninakushukuru. Asante Mwokozi, asante Bwana wangu, asante Mtakatifu wangu. Yesu, tuna Bwana Mwokozi kwa kuja duniani kukaa nasi. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mwokozi kwa kunifanya mwana. Ninakushukuru, ninakushukuru kwa kunifanya mwana. Yesu, ninakushukuru, umenifanya mwana Bwana, umenifanya mwana, umenifanya mwana. Wewe magonjwa, wewe magonjwa, huna nafasi, huna nafasi, huna nafasi, huna nafasi. Mamlaka hiyo, mamlaka hiyo ninaipokea kwa Yesu, ninaipokea kwa Yesu, ninaipokea kwa Bwana Yesu, ninaipokea kwa Bwana Yesu. Unasikia jua, unasikia jua, toka, toka, toka. Nimepokea Yesu kwa upya, nimepokea Yesu kwa upya. Magonjwa toka, magonjwa toka, magonjwa toka. Tunajiunganisha nawe mfalme, tunajiunganisha nawe mfalme, tunajiunganisha nawe Jehova, katika jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Fire! Maisha yangu moto, maisha yangu moto, maisha yangu moto, maisha yangu moto, maisha yangu moto. Out jina la Yesu. Vunjika, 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 vunjika katika jina la Yesu. Vunjika mapigo yote. Wow! Laana za ukoo zinavunjika, yanavunjika leo hii. Mateso ya ukoo yanavunjika, yanabomoka leo, yanabomoka. Yesu amekufa ili, Yesu amezaliwa ili tuwe hai. Yesu amezaliwa ili tuwe hai. Yesu amezaliwa ili tuwe hai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni fire, ni fire, ni fire, ni fire, fire, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire. In the name of Jesus. Mama yangu usichoke, usichoke, usichoke. Usichoke, usichoke, usichoke. Watu wanapokea neema. Watu wanapokea neema. Watu wanapokea neema katika jina la Yesu. Omba, usinitazame, omba, omba, omba katika jina la Yesu. Watu wanapokea neema. Watu wanapokea neema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Fire! In the name of Jesus. In the name of Jesus. Maisha yetu ni moto. Maisha yetu ni moto. Maisha yetu ni moto. Katika jina la Yesu. Omba, omba, omba mwanangu. Omba, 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 omba. Bwana atakupa neema. Bwana atakupa neema. Katika jina la Yesu. Moto, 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 moto. Fire in the name of Jesus. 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 Fire in the name of Jesus.
Moto lao. Rakaparabosakarabaraba.
Katika jina la Yesu. Moto zinavunjika. Moto zinavunjika. Moto zinavunjika. Moto zinavunjika. Moto zinavunjika. Moto zinavunjika. Katika jina la Yesu. Moto zinavunjika. Yanavunjika. Yanavunjika. Yanavunjika.
Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.